Viongozi kadhaa wamedokeza kuwa wataunga mkono mapendekezo yoyote kuhusu mabadiliko ya katiba ambayo yanalenga kumpunguzia mwananchi mizigo ama mzigo wa kiuchumi. Viongozi hao wanasema taifa linawakilishwa na viongozi wengi wa kisiasa, jambo ambalo limepelekea gharama za serikali kuwa kubwa mno ama mzigo mkubwa kwa mwananchi. Viongozi hao walikuwa wakizungumza hayo katika tamasha la kitamaduni la jamii ya Turkana maarufu Tobong'u Lore. Viongozi waliohudhuria tamasha hilo ni pamoja na Naibu Rais William Ruto, magavana Josphat Nanok na Kivutha Kibwana pamoja na wabunge wengine. Viongozi kutoka Turkana wamewataka wanasiasa wamheshimu Dr.
We must commit to working together, eliminating hate and tribalism and division so that we can forge a united nation.
Ekuru Aukot.
Maono ya katiba ya BBI ikikuja mpaka tuchunguze. Wakisema jumulisha county governments, weka regional government na kuchukua serikali kutoka Turkana hapa na kupeleka kule, itatusaidia ama itatupatia shida kubwa zaidi?
Your Excellency, tutaweka urafiki kando, tutaweka maneno yote kando. Msidharau ile ya kupunguza mzigo kwa sababu ni jamaa kutoka hapa Turkana. Tunataka tuambie hawa vigogo na wengine, kama mnataka Wakenya wapate haki yao nao watu wakuwe na pesa kwa mfuko yao, tutaenda punguza mzigo.